Bwana Yesu asifiwe. Unaona, wanaambiwa waende wakapeleleze. Hebu angalia kusudi la Mungu. Mungu aliwapitisha kila eneo wapeleleze, kila eneo waangalie nchi ni ya namna gani, watu wanaokaa pale, waangalie uhodari wa wale watu, waangalie vyakula vikoje, wao wapime katika kila eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Nia Mungu ni kuwapa uhakika, habari zitakazokuja ziwape uhakika, wasiende kwa kupapasa, bali waende wakiwa na ufahamu kamili wa ramani ya mahali wanapokwenda kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Lakini wale wapelelezi, Biblia inasema walikuwa 12, lakini wapelelezi 10 kwenye eneo la nchi nzuri wote walikubaliana kwamba aisee, ile nchi kwa kweli ni ya neema. Kwa kweli kuna asali, kuna maziwa, ni nchi ya neema. Wale 10 wakasema lakini, hey, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua mtu yeyote akikuletea habari nzuri alafu baadaye akasema lakini, tayari huyu ameingiza mashaka. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wakasema lakini ile nchi ina majitu, yale majitu ni marefu, yanakula watu. Ukijiuliza swali, hivi walijiongeza au waliona kabisa wanakula watu? Kwa kuliingia nguvu ya uoga, kwa sababu walipoangalia kwenye macho yao kuliingia nguvu ya uoga. Kwa hiyo walipoogopa wakarudisha habari mbaya ili kusudi kuwatisha wale wanaopokea habari. Jamani, haleluya. Lakini tunaona wale wawili, Joshua na Kalebu, wao hey, Biblia mpaka inasema walikuwa na roho nyingine. Kama tungekuwa tunasema kwa somo la leo, walikuwa na imani nyingine. Hey, jamani, haleluya. Walikuwa na viwango bora. Maana yake ile imani ilikuwa inaangalia yale majitu, ikawa inaona ni chakula, yakawa inaona kama chakula. Wakati hawa wanaogopa, lakini hawa imani ikaanza kuona hawa watu ni chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndivyo ilivyo imani. Wakati mwingine kuna mwimbaji ameimba amesema majaribu ni mtaji. Tunakwenda sawa sawa. Sasa hili jaribu ambalo mtu analiita mtaji linahitaji imani ijue, itambue kwamba huu ni mtaji. Kama si imani kutambua, kwa sababu jaribu Biblia inasema linakuja, linauma, linawaka kama moto. Jamani, haleluya. Lakini kwenye imani iliyo thabiti yenyewe haioni maumivu ya wakati huu, inaona faida itakayokuja kutokana na yale maumivu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo milango ya kusikia na milango ya kuona, na wenzetu wanajua kwamba ni moja ya milango ya fahamu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwenye milango mitano ya fahamu ya mwanadamu, kuona na kusikia ni moja ya milango ambayo ni ya fahamu kwa mwanadamu. Sasa hata kimungu kuna namna ambavyo unaweza kusikia na namna ambavyo unaweza ukaona. Yaani iko hivi, wana wa Mungu, naweza nikawa nahubiri hapa au nichukulie mfano wa waimbaji. Mwimbaji anaweza kaimba hapa, vile anavyoimba watu wanaweza kupiga hata vigelegele, anaimba kwa ustadi, anaimba vizuri, lakini tafsiri ya rohoni ikaja tofauti. Unanielewa vizuri? Au mimi nimesimama hapa nahubiri na watu wakasema hakika mtumishi anahubiri vizuri, lakini tafsiri ya rohoni itakuja, itapima kile kinachohubiriwa na anayehubiri yuko. Kuna tafsiri ya rohoni itakayokuja. Ndio maana kuna saa mtu uliyeokoka mnaweza mkasafiri hamtambuani, lakini mtakapokaa kwenye gari kila mtu anasema bila shaka huyu ameokoka, bila shaka huyu ameokoka. Hujasema Bwana Yesu asifiwe, ila kuna tafsiri ya rohoni ambayo yenyewe inashuka mnapotazamana. Kuna tafsiri ya rohoni. Kwa kadiri ambavyo wachawi wakiangaliana macho wanaweza kugunduana kwamba huyu jamaa ana kiwango kikubwa kuliko mimi. Na sisi kwa tafsiri ya rohoni inakuja vile vile kwamba huyu ndugu anamcha Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndio viwango bora vya imani. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo sumu ya imani ni uoga. Sumu ya imani ni mashaka. Sumu ya imani ni kutetemeka. Ndio maana unaona Mungu anamwambia Joshua, anasema Na moyo mkuu. Jamani, haleluya. Ukiona Mungu anasema jipe moyo au uwe na moyo mkuu, anajua kwamba yako magumu yanakuja, lakini wewe uwe na moyo mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Imani itakutafsiria. Unajua mimi naita kuna P mbili. P ya kwanza inaitwa pigo, P ya pili inaitwa pito. Kwa kuna tofauti kati ya pigo na pito. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unisikilize. Likiwepo pito, ziko nguvu za Mungu za kukusaidia kukuvusha kwenye hilo pito. Likiwepo pigo lenyewe, Mungu ataachilia msaada wa roho ya toba ikuingie ndani ili ufikirie toba, ukitubu ili pigo linyamaze. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sasa unaweza ukaona ndugu anapita pale, alafu na yeye anasema unajua saizi jamani, mwenzenu napita, pengine amesimama hata mbele ya kanisa, unajua napita, naomba kanisa mniombee. Wewe ukiangalia tafsiri ya roho unasema hilo sio pito, ila hilo ni pigo. Sasa utatuzi wa kutoka kwenye pito na kwenye pigo, lazima kuna njia mbili tofauti. Kwenye pigo ni lazima roho ya toba ishuke ndani yako utubu, ili pigo lile linyamaze. Lakini kwenye pito uko msaada wa Mungu, manake utakuwa unapewa, unatiwa nguvu. Sasa unapofikiri kuchoka unatiwa nguvu. Mungu akigundua kwamba sasa unachoka, anaweza kukuletea mtu wa kukutia nguvu, au anaweza kukuletea neno la kukutia nguvu, au anaweza kukuletea sifa ya kukutia nguvu, ukasifu ukasifu mpaka ukaona milango inafunguka, ukaona amani imerejea. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya. Lakini kwenye pigo hawezi kukuletea nyimbo, hawezi kukuletea mtu. Anachoweza kufanya Mungu anakuletea roho ya toba ambayo itakuwa inakukumbusha namna ulivyogeuka kwa Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusonge kidogo. Fungua Wagalatia. Galatia sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Leo natamani kuachilia maneno mengi sana. Unachokisikia lazima kiingie kwenye mzani. Mnanielewa wana wa Mungu? Kiingie kupimwa, kikishapimwa upate suluhisho la namna ya kutoka kwenye hilo eneo ambalo upo. Na jana tuliposoma ile Wagalatia 5:22-23, ule mstari wa 23 akasema juu ya mambo haya hakuna nini? Hakuna sheria. Na tukasema kama nasema juu ya mambo haya hakuna sheria, manake usitegemee sheria, uitegemee neema na uitegemee haki ya Mungu ikusaidie kwenye hilo eneo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la imani ni lazima ujitie moyo, kwa sababu imani yenyewe tu, yani imani inashawishi kupimwa. Ni kama vile fedha. Fedha inashawishi matumizi. Yaani fedha wala hutafuti wewe matumizi, yenyewe inatafuta matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Ukitaka kupima wewe chukua tu hela. Au sikupate tu hela, umepata hela nyingi. Ghafla utaona yale hujawahi kuwaza kupanda ndege, unasema ila ningepandepo na kandege kidogo, niende na Dar es Salaam kidogo, hivi mimi nitapandaga lini? Alafu lile wazo linapata nguvu kabisa, ni hela zimekushurutisha. Maana kama zisingekuweko, zisingekupangia safari. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumza hii imani, tunaangalia na hiyo milango, tunaangalia na namna ya kuimarisha mahusiano yetu na Mungu ili tutoke eneo kwenda eneo, tutoke utukufu kwenda utukufu. Kuna watu hawasogei, hawasogei, wamedumaa vile vile, yaani ulivyomuona mwaka jana vile vile ulivyomuona miaka 5 nyuma vile vile, miaka 10 utakapokuja unamuona vile vile. Sasa kama kitu hakiongezeki, iko shida, iko shida.
Nikija nitakuja na ufunuo mgumu sana. Nitawatoa siku hiyo hiyo, tokeni hapa, huwezi kufanyia hili. Nitaanza kuliita pagari badala ya kuita nyumba yako. Unajua nini kitatokea? Kwa sababu ngoja niwaambie wana wa Mungu, kuna wakati nilikuwa na tafsiri Biblia mahali anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Nikaanza kufikiri huyu Mungu huyu hivi anajipinga, huku kwingine anasema matendo ya mwili, hasira, faraka, alafu huku anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize, nilitafakari sana, lakini baadaye nikaja nikapata sababu kwa nini alisema uwe na hasira. Kumbe hasira ni moja ya nyenzo ya kusukuma maendeleo. Yaani vile ulivyo wewe, kama umejenga nyumba yako, inawezekana ulianzia nyumba ya kupanga. Kwa hiyo kwenye nyumba ya kupanga inawezekana ulipata vishindo vingi vingi tu, ukaona yani maneno magumu magumu tu. Saa nyingine wanamwaga maji machafu karibu na mlango wako, saa nyingine unaamshwa usiku uamke, sijui ufanyeje, kila kitu unaona ni shida, maneno mengi mengi, mpaka unafika mahali. Maana kuna wapangaji wengine wanajua kukaanga kuliko mwenye nyumba. Ndio maana bora upange nyumba ambayo mwenye nyumba haishi hapo, kidogo utakuwa na raha. Lakini unaishi na mwenye nyumba unakuwa mtumwa, unakuwa mtumwa asubuhi, mtumwa mchana, mtumwa na usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akaachilia kile kitu cha hasira. Yaani anapokusema vibaya, hasira inayokuja ni ile ya kusema hivi mimi hivi siwezi kujenga, hivi huyu alijengaje? Kwa hiyo utakapofika na ile hasira ndipo utakapoanza kuinuka haraka kwenda kutafuta namna yoyote na wewe ujenge, uwe na pako. Ndio akasema uwe na hasira, maana asiye na hasira hana maendeleo. Oh. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nataka nikwambie, asiye na hasira hana maendeleo. Mchungaji huyu lazima awe na hasira, aangalie kwa nini makanisa mengine watu wanajaa, alafu hili kanisa hatujai. Lazima awe na hasira. Akikosa hasira hawezi kwenda mlimani kumtafuta Mungu ili alete kanisa lijae. Hawezi kumtafuta Mungu apate chakula cha kulilisha kanisa lishibe. Maana ukiona mahali kanisa lina maneno maneno mengi, ukiona kanisa lina magomvi mengi, ni matokeo ya kupungua chakula. Kanisa limekosa malisho sahihi, kwa hiyo halina kitu, halina neno la Mungu, lina maneno ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiona kanisa linatembea, kanisa wanafanya miradi, kanisa wanakwenda na maendeleo, kanisa hilo linapata malisho yaliyo sahihi, ndio maana wana stamina ya kufanya maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Mnisamehe wachungaji. Ukiona mchungaji yeyote anang'ang'ania madhabahu kila Jumapili mwaka mzima ni yeye, hilo kanisa litakuwa na utapiamlo. Ni kwa sababu kanisa linatakiwa lile vyakula mchanganyiko, sio kila siku mpaka baadaye wamekukariri mchungaji wao, wanasema akifikaga eneo hili huwa anakohoa kweli, wataona wanajua ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana kazi ya Mungu ni ya kupokezana. Kazi ya Mungu ni ya kupokezana. Wewe tunafanya. Mchungaji anayejielewa, mchungaji anayejitambua, mchungaji mwenye ufahamu, yeye atakuwa anajua ni aina gani ya chakula ambacho kinatakiwa watu wake wapate malisho ili wapande. Wakati fulani kwenye kanisa ninaloliongoza nikaona watu wale wana nguvu sana za rohoni, lakini zile nguvu za rohoni hazithibitiki mwilini, yani wana uchumi wa hali ya chini sana. Nikasumbuka, nikasema okay, dawa yao ipo. Nikaenda kutafuta mtaalamu wa mifugo. Nikasema ise, naomba bwana na semina pale ujifundishe watu wangu habari za mifugo. Akaja kufundisha kufuga kuku. Unajua kuna vitu ambavyo mimi nilianza kuvishangaa na sijajua mwenzangu, kama hujapita kwenye hiyo shughuli utashangaa sana. Yule mtu alisema kwa sababu hao watu ni wa chini sana, nataka niwafundishe mradi wa kuku. Mtu yeyote yule atafuga tu, kwa sababu kuku anauzwa sijui 6,000 mpaka 10,000.
Kwa hiyo huyu atafuga. Akaanza kufundisha habari ya kufuga kuku na kwamba kuku mmoja anaweza akatoa vifaranga hata 20, akaatamia hata vifaranga 20. Kwa akafundisha. Unajua matokeo ya kwamba elimu ile imepokelewa, baada ya siku mbili nikaanza kupita kwa washirika naangalia, unaona kila mtu anahangaika na banda la kuku, kila mtu anahangaika. Nikasema huyu ndio Bwana. Baadaye nikaona hata sadaka zimeongezeka, hata mafungu ya 10 yanakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mchungaji wangu huyu hawezi kasimama hapa akapiga kelele sana fungu la 10. Atapiga kwa woga woga kwa sababu anajua, si wanajua ni za kwake, kwa hiyo anajipigia deni. Sasa akituweka sisi ambao hatuna cha kupoteza, tutainyosha hiyo roho yako ya ubaili itanyoka. Tutakwambia habari za kugusa madhabahu, tutakufundisha mpaka wewe mwenyewe utaanza kujilaumu kwamba hivi nilikuwaga wapi. Lakini yeye atasema kwa kugusagusa. Sisi tukiingia tunaingia mpaka ndani. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunatoka utukufu kwenda utukufu, lakini na kanisa litoke utukufu kwenda utukufu, na maisha yako yatoke utukufu kwenda utukufu. Hapo ndipo viwango vyako vya imani vitapanda. Ngoja nikwambie kwa nini. Unaonaje wewe mpendwa, kwa nini inakuwa ngumu sana kuwashawishi matajiri waje kusali? Tajiri anapiga hesabu, naenda kusali pale na sali na wakina nani? Jina la Bwana libarikiwe. Ninaoabudu nao ni wakina nani? Tutazungumza nini? Yaani baada ya injili tukikaa nje tunazungumza, tunajadiliana nini? Kwa hiyo anaona ngumu sana, na ndio maana unaona matajiri ni ngumu sana kuokoka, lakini akiokoka tajiri mmoja, wawili, watatu kwenye hilo kanisa utashangaa yeye akienda kwa matajiri wenzie hana dhiki, na wao wanaona ni kweli. Kwa hiyo akiwaambia habari za Yesu wanaona ni sahihi, kwa sababu kama ni baraka na yeye zipo, kama ni mkwanja na yeye upo. Kwa hiyo shida hakuna kutishiana. Wewe unaenda Yesu anaokoa, Yesu mpe Yesu maisha atakusaidia. Anaona wewe mwenyewe hajakusaidia, anakuangalia toka juu mpaka chini, anatoa nyekundu nyekundu kama tatu, wewe una njaa, nenda kukale huko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaona kuna vitu ambavyo vimeanza kukuzuia ili usifike mahali. Bwana Yesu asifiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani, lazima tufike mahali hizi imani tulizo nazo. Na bahati mbaya sana mtazamo wa watu na hasa waliookoka, mtazamo wao, yani imani wanaitumia zaidi kwa mambo ya kutoa mapepo na miujiza na nini. Hawaelewi hiyo hiyo imani inaweza kubadilisha uchumi wako, inaweza kubadilisha. Kwa hiyo kwa viwango vile vile unavyochukia mtu anapogaragazwa na pepo, unaweza kutumia kiwango hicho hicho ukauchukia umaskini na ukaitika. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani haleluya. Na wewe unajua mtu akiwa na masikitiko sana na manunguniko, na manunguniko ndio yalisababisha hata wana wa Israeli wasifike. Wengi waliishia njiani kwa sababu ya kunungunika. Lazima tuseme masikini haishi kunungunika. Imani yake kwa Mungu kwamba anaweza kumsaidia inapungua sana. Kwa hiyo ukiwa na imani bora inaleta kila kitu, inaleta maarifa, inafungua ufahamu. Imani itasema saizi wewe acha kuuza karanga, nenda kauze mchele. Imani itakwambia. Jamani haleluya. Tumesema imani inafanya nini? Inasema. Sijui nisonge kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo ambalo nataka nikushirikishe tuone, tumwangalie huyu mtumishi wa Mungu Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 au mlango wa 4 mstari wa 10 hadi wa 14. Naomba msomaji usome.
Kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari ule kuanzia mstari wa 10 Mpaka wa 14.
Yes.
Nayo inasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. 11. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? 12. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. 13. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakaye mtuma. 14. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapo kuona atafurahi moyoni mwake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mistari hii tunaanza kuangalia viwango vya Musa. Musa, Mungu amemtokea kwa ishara ya kichaka cha moto kilikuwa kinawaka hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ameona ishara, ameona miujiza. Alafu Mungu anasema naye, sasa nataka nikutume. Alafu Musa bado hataki kujiamini. Tunakwenda sawa sawa? Hataki kujiamini. Anaanza kusema mimi, si unajua mimi nina mdomo na kinywa kizito, siwezi kusema. Alafu Mungu anamwambia aliyeweka kinywa ni nani? Si mimi Mungu? Anamhakikishia kwamba hicho kinywa chake, manake atakayesukuma ni Mungu, atakayesema ni Mungu. Kwa hiyo anamhakikishia, lakini bado anasema tuma huyo utakaye mtuma. Unajua kuna watu wanakera. Bwana Yesu asifiwe. Anapangwa kabisa, wewe mtumishi wa Mungu, Jumapili ijayo utasimamia sifa. Ye mchungaji haoni wengine, haoni wengine. Mimi siwezi, wakina siwezi, wakina siwezi, wakina sitaki, wakina sijui, wakina sifahamu. Hey, ni hatari sana kwa lugha hizo, kwa viwango vya imani. Kwa hiyo Musa anaanza kusema, amekata tamaa kabisa, anasema tuma mwingine utakayemtuma. Yaani pamoja na uzuri wote, pamoja na Mungu kujithibitisha kwake, pamoja na Mungu kujifunua kwake, bado haamini. Na kuna watu katikati ya kanisa, pamoja na Mungu kuwaonekania kwa mambo mbalimbali, amewaokoa, amewatetea. Saa nyingine ulikuwa unasafiri gari likapata ajali, wenzako wakafa, wewe ukapona, lakini bado unashuka chini, unaanza kutokumwamini huyu aliyekuokoa. Wakati fulani nilitembelea hospitali, nilikuwa na mgonjwa anataka kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu kuna muda fulani alinipitisha sana kwenye hilo eneo la kuwasaidia kina mama wajawazito. Na kwa vile Mungu alivyokuwa ananitembeza kwenye hilo eneo, ilikuwa inafika mahali mama kama anazaa kwa operation. Kwa mfano, kuna binti mmoja alitoka hospitalini amekaa wiki 3. Uchungu unakuja unaondoka, uchungu unakuja unaondoka. Alafu ikafika mahali amechoka kabisa, kaja nyumbani kwangu. Na mimi nilikuwa safari kwenye huduma, narudi jioni naona kuna mtu. Mama ananiambia kuna mgonjwa amefika hapa, amechoka, tumbo liko mbali kabisa. Alafu mama ameangalia na kadi yake, naona ana operation 3. Ana watoto watatu wote amezaa kwa operation. Sasa mama anasema mbona umekimbia kule? Sasa nimeamua mimi nije niombewe hapa. Jamani, haleluya. Basi mimi nilipofika nikasema, mama, hatukumleta sisi huyu, amemleta Mungu. Huyo Mungu aliyemleta atamzalisha. Na kwa sababu amekanyaga malango haya, huyu lazima azae kama ambavyo Mungu alisema watu watazaa, sio kwa operation, atazaa.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi tukamlaza sebuleni, sisi tumelala chumbani ili kusudi tuendelee kufuatilia hali yake. Amelala fika kama saa 6 hivi ya usiku, tayari hali ikaanza kuwa tete kidogo. Mke wangu akatoka kwenda pale kumwangalia, akaona huyo amekaribia kujifungua. Nikasema haya, ninapotoka mimi ni kijiji, kwa hiyo kuna zahanati na kituo cha afya kimekuja sasa, lakini wakati ulikuwa na zahanati. Nikasema mpelekeni zahanati kwa wakunga. Akasema nesi akiona hii kadi hawezi kukubali, atasema tumpeleke kwenye hospitali kubwa. Nikasema kamwambie hiyo nesi, mtumishi amesema atazaa. Kama hata nielewa nipigie simu niongee na huyo nesi. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipofika na manesi, nyinyi mnajua kawaida yao, cha kwanza kadi. Kuangalia kadi, sasa huyu anatakiwa apelekwe Rujewa hospitali ya wilaya. Wakasema mtumishi amesema atazaa hapa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa kuwa alikuwa anaelewa katika mambo kadhaa nimefanya, akasema kama amesema sawa basi haina shida. Wakakaa wanamsubiria. Mke wangu akaniambia tumepokelewa, kwa hiyo bado anaendelea kuhudumiwa. Nikasema sawa. Mimi nikatoka nikaingia kwenye chumba cha maombi. Nikasema Mungu, nimetangaza kwamba yule atazaa. Unajua sipozaa aibu sio ya kwangu, aibu ni ya kwako. Na kama hatazaa, lolote litakalotokea, mimi na wewe tunaachana hapa hapa, agano letu linafia hapa hapa. Maana ulisema kile nitakachosema na wewe utakitia muhuri. Tena ulitupa funguo kwamba tutakachokifunga kitafungwa na tutakachokifungulia kitafunguliwa. Kwa hiyo mimi nimefungua tumbo la yule mama azae salama. Alafu nilivyoomba nikaona amani, nikaenda kulala. Baada ya kama saa moja hivi napigiwa simu. Tunamshukuru Mungu amejifungua salama. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo mtu alikuwa anatoka kijiji cha mbali, wanapompigia simu wanasema ni sisi waombaji tunakupigia simu, mtoto wako amejifungua. Anasema amejifungulia wapi? Sasa hapa hapa kijijini. Sasa mbona hapa hapana hospitali kubwa ya kupasua? Sasa amejifungua kawaida. Kilikuja nusu ya kijiji kuja kushangaa huo muujiza. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya ni ya kwetu, haya ni ya kwetu. Kiwango chetu tu, pandisha kiwango cha kumwamini Mungu. Yote yanawezekana. Kwanza ukiangalia operation sio mpango wa Mungu. Nyie akina mama, hata kuzaa kwa uchungu sio mpango wa Mungu. Mmejificha kwenye agano la kale. Unaangalia Mungu pale alifurahi au Mungu alichukia? Sasa wewe unachukua Mungu alipochukia, chukuaga Mungu alipofurahi. Unapoona alipofurahi, akasema hivi, hamtazaa, hamtafanya kazi bure ya kujitabisha kwa kuwa hamtazaa kwa uchungu. Hujawahi kupaona hapo. Isaya 65. Sikutaka nisome. Asante sana. Asante Baba. Isaya 65 mstari wa 23 na 24, naomba msomaji asome. Isaya 65 mstari wa 23 na 24.
Nayo inasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao.
24.
24. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Amen.
Amen.
Alafu namkuta mhubiri mwingine, imeandikwa bwana tutazaa kwa uchungu, zaaga wewe kwa uchungu. Sisi imeandikwa hawatazaa kwa tabu, kwa sababu ni uzao wa wateule. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Okay, nirudi pale. Kwa hiyo unaona Musa anaanza kuingia mashaka. Anaingia mashaka, anasema tafuta utakayemtuma, tafuta utakayemtuma. Alafu Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka.
Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 18 mpaka wa 22.